Ikiwa ni Aprili 13 ya mwaka 2025, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemtumia salamu za rambirambi Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko kufuatia kifo cha aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO Mhandisi Gassim Nyamuhanga pamoja na dereva wake Mwajiri Mohamed Haule. Marehemu Nyamuhanga na dereva wake wamefariki usiku wa kuamkia leo Aprili 13 katika ajali ya gari iliyotokea katika wilaya ya Bunda mkoani Mara. Rais Dr. Samia amewapa pole Wizara ya Nishati, TANESCO, familia, ndugu jamaa na marafiki wa marehemu Nyamuhanga na Haule. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu Nyamuhanga na Haule mahali pema peponi. Amen. Ndivyo ilivyomalizia taarifa iliyotolewa na Sharifa Nyanga, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, juu ya kifo cha mhandisi Gassim Nyamuhanga ambacho kimetokea Aprili 13 baada ya kupata ajali ya gari akiwa na dereva wake Haule. Mimi naitumika naba na hizi ni ripoti zaidi, endelea kukaa nasi kuhusu msiba huu.